Ile shida sisi tuko nayo kama jamii ya hapa North Eastern, jamii ya Wasomali na wafugaji, ambaye tuliangojea serikali yako ikiingia hiyo itakwisha. Na mimi nataka niwasalamie, yuko vijana wengi hapa na wasichana ambaye kila siku ni foot soldiers ya Kenya Kwanza na foot soldiers ya William Ruto. Wamekaa hapa vijana usiku na mchana, wako kwa simu wakiweka ya agenda. Hata saa hizi mimi najua wako live Facebook na watu wamekuja wengi sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wa Somali hasa tunaishi kaunti tatu pamoja na Wakenya wengine, na tunaishi na Wakenya wengine karibu kaunti 18 ikiwemo kaunti yako ya Uasin Gishu. Lakini ikifika wakati wa kutoa kipande ama pasipoti, sisi tunafanywa kama si Wakenya. So katika hii chata utakuja kusaini, tutaweka hiyo ya kwamba ukikuwa rais, na leo useme ukikuwa rais na utakuwa kwa mapenzi ya Mungu, vile Kipkorir na Wachira na Otieno wanapata ID card, ndio Muhammad na Halima na Hussein watapata. We must end this perpetual historical discrimination contrary to the Constitution of Kenya. Ya pili, sasa hata imekuwa Wakenya walianza na sisi, sasa wamefikisha Wakenya wengine. Hawa mama wamekaa na wale Wakenya wananisikiza, bwana zao, watoto wao, mandugu zao Kenya wanapotea, wanauawa kiholela. Your government must bring an end. Our government must bring an end to extrajudicial killing. Ya tatu, na mimi na wewe unajua tumetembea safari. Katiba ya Kenya imeweka equalization fund. Kuanzia 2010 kuna watu katika serikali hiyo 2010 ilisema equalization fund iko na 14 counties, Your Excellency. Mpaka leo that fund ilikuwa na window ya 20 years. Badala ya kuimplement hiyo equalization fund wakatuletea ile upuzi ya BBI. They have not even finished implementing it. Mpaka leo hiyo pesa ilikuwa ni ya stima, maji na barabara. Mpaka leo imekaa treasury. Unajua wewe ni mfugaji. Sasa sisi na Wakenya wengi mahustlers tukuchagua lazima. Ya tatu, sisi hapa mimi na nikiwemo, sisi tumekataa upuzi ya BBI. Na hata hawa masheikh wamekaa waliomba mwezi wa Ramadhani. BBI ikakwama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa sababu ya moja, ilikuwa ni dhulma ambaye ilikuwa inamaliza a certain section of the Kenyan people. Hii Ijara unaona ambaye marehemu senator wetu alikuwa kiongozi is one of the largest constituencies. Hapa Habaswein tunaenda leo, it is 32,000 square kilometer. Walikataa kugawa hiyo na wakajigawia hao wenyewe karibu constituency 70. Soo ma maqlaysiin warkiina? Soo ma maqlaysiin? Ruto maanta wuxuuna yidhi siyaasiga waa maslaxa, dan waa dan. Qof uma doonayso uu qurxan yahay. Annaga waxaan doonaynaa qofkii danteenna ay ku jirto, qofkii sharfo ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta yaan codka annaga siinaynaa. Madana somo diyaar ma tihiin? Your Excellency, finally, if you allow me, unajua niliona juzi kwa gazeti dada yangu Chief Justice Martha Koome akimpatia amri chairman wa IEBC Akisema we want Chebukati to confirm whether the mistakes made in the 2017 general election have been corrected. Mimi nataka nimwambie Chief Justice, with a lot of humility, with a lot of respect, you are out of order. Hiyo si kazi yako. The judiciary is the arbiter. The judiciary will wait for the elections to be conducted. After the election is conducted, beginning with the presidential elections, the role of the judiciary takes in or comes into play. The Chief Justice cannot purport to collect evidence and direct IEBC on how the general election of 2022 will happen. Please, the Constitution has demarcated lines for each arm of government. The judiciary is supposed to be the arbiter. IEBC is an independent institution. It will deal with the management of elections. So my sister, wewe ngojea hiyo mpira ikikuja kwako. Saa hii, unless you want to tell us you are speaking for certain other government functionaries. So wewe mama, wachana na Chebukati. Kura ya hata ya Garissa, kura ya Fafi, kura ya Nairobi ya president ikiwa na hitilafu, wewe wakati hiyo ndio maneno inakuja kwako. Nikisema harambee mnasema UDA. Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi, ili niite mkubwa wangu. Harambee! Hapana, hamjasikia. Harambee! Harambee! UDA! Hapana, Kenya Kwanza. UDA! UDA! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi, wera ni wera. Your Excellency, sir.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.